كنت مولاه فهذا علي مولاه، من كنت مولاه فهذا علي مولاه، من كنت مولاه فهذا علي مولاه، من كنت مولاه فهذا علي مولاه. اللهم وال من والاه، اللهم عاد من عاداه.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi almuntajabin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa mnaonifuatilia kwa wakati huu, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya kuwa na afya njema kwa mara nyingine tena kukutana tena katika wakati huu. Niwaombee kheri ya Mwenyezi Mungu na kheri ya Ghadiri iwe juu yenu. Mungu awabariki na zaidi na zaidi katika ridhaa zake. Nikuombe kwa mara hii tena uwe pamoja nami katika kukamilisha yale ambayo tuliyaacha katika mazungumzo yetu. Bila shaka miongoni mwa mambo ambayo tuliyaashiria ni suala zima la udharura unaopatikana au unaotokana na maelekezo ya akili kuhusu suala zima la kuainisha mtu atakayekuwa anashika mamlaka yako baada yako. Pia tukaangalia hali hiyo hiyo pia katika Qur'ani kwamba imetuasa vipi Qur'ani kuhusu suala hilo. Tukaona kwamba msisitizo pia umesisitizwa, msisitizo mkali sana kwamba watu wanapaswa kuacha nyusia, kuachia wale waliobaki, ili mradi wapate mwanga wa kuyaendea yale ambayo yaliyokuwa akiyasimamia muhusika aliyeondoka. Lakini tukaja pia katika ahadithi, maelekezo ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukaona kabisa hata alifikia kuabiri kwa ibara hii kwamba yule ambaye atafariki bila ya kuacha usia, kuwaachia wale watakaobakia baada yake, ameabiri kwa ibara hii kwamba atakuwa amekufa kifo cha kijahili. Bila shaka ninyi mwafahamu kifo cha kijahili ni kifo gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na atuepushe na kifo hicho. Lakini tukija katika swala zima la yeye mwenyewe Bwana Mtume alifanya nini, tukanukuu tukio la Ghadiri kwa hadithi tuliyoitoa, moja ya hadithi tulizozinukuu kutoka katika As-Sunanul Kubra, tulisema ni hadithi ya 8148, imeeleza wazi kwamba Bwana Mtume anatoa wito kwa maelezo marefu sana mchana mbele ya watu wote, akitangaza kwamba huyu ndiye atakayekuwa na mamlaka ya kusimamia yale yote nilikuwa nikiyasimamia mimi katika maisha yangu, isipokuwa tu alitoa tahadhari au alikivitoa baadhi ya vipengele vya kusema kwamba isipokuwa baada yangu mimi hakuna unabii. Ina maana kila alichokuwa nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuwa nacho Ali, isipokuwa unabii. Na tuliashiria hadithu alwilaya tukaimaliza, na pangine katika kukamilisha hili tuashirie hadithi inayoitwa hadithul manzila inayonukuliwa katika sekta vitabu mbalimbali vya hadithi. Lakini kabla ya kunukuu hiyo hadithul manzila, tuashirie tu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alilifanya hilo, na mwenyewe Ali ibn Abi Talib salamullahi alaihi alisisitiza hilo katika maisha yake akisema kwamba mimi Niliteuliwa na niliainishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ni hadithi ambayo nainukuu kutoka katika kitabu cha Musnad Ahmad ibn Hanbal, hadithi ya 641, hadithi pia ya 670. Hadithi zipo nyingi, lakini hizi mbili ndizo nilizozinukuu. Na niseme tu hadithi hii ya 670 imenukuliwa kutoka kwa Ziyad ibn Abi Ziyad, anasema sami'tu Aliya ibn Abi Talibi alayhi salam yanshudu nnasa, nilimsikia Ali ibn Abi Talibi amesimama katika mimbari akiwataka watu, akiwaomba watu. Nini alichokuwa anawaomba? Faqala, akasema Ali ibn Abi Talib, unshudullaha rajulan, ninamuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atokee mtu musliman, Muislamu. Unshudullaha rajulan musliman sami'a Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namuomba mtu mmoja Muislamu muumini aje ambaye kwamba alimwahi kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul yauma ghadiri khummi ma qal, kwamba alimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika Ghadir Khum jambo alilolizungumza, yani aeleze mtu aliyesikia lile ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilisema katika maeneo na viwanja vya Ghadir Khum. Sasa huyu Ziyad ibn Abi Ziyadi ananukuu, qala faqama 12 badiriyan, kwamba wakasimama masahaba 12 badiriyan, ni katika wale masahaba ambao walishiriki katika vita ya Badiri. Waliposimama walifanya nini? Fashahadu, wakashuhudia kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtawaza na kumtawalisha Ali ibn Abi Talib kuwa ni khalifa baada yake. Sasa bila shaka tunafahamu nafasi ya maswahaba wa Badiri walioshiriki vita ya Badiri. Sasa tunaambiwa maswahaba 12 waliokuwepo katika ile sehemu ambayo alikuwepo Ali ibn Abi Talib walishuhudia ya kwamba alitawazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ukiachana na hayo ambayo nimeyaeleza, tumalizie kwa hadithi hii ambayo inapatikana pia katika vitabu hivyo hivyo, katika Sahihi Muslim inatueleza kabisa suala hili, ikiwa ni hadithi ya 2404. Kaangalie Sahihi Muslim hadithi ya 2404. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Ali, alisema Bwana Mtume kumwambia Ali ibn Abi Talib, anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, kwamba nafasi yako wewe Ali kwangu ni kama nafasi ya Musa, ni kama nafasi ya Haruna kwa Musa, isipokuwa Haruna angaliweza kuwa nabii, lakini baada yangu mimi hakuna nabii. Kwa maana hii kwamba kila wadhifa ambao alikuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila jambo alilokuwa nalo, kila mamlaka aliyokuwa nayo, na kama tulikuwa Bwana Mtume tunamtii, ndivyo hivyo hivyo Ali atakuwa na mamlaka ya kutiiwa na kufuatwa kama alivyokuwa anafuatwa Bwana Mtume, isipokuwa tu yeye hatashushiwa tena wahai kwa maana ya unabii. Kwa maana hiyo, mpaka hapa tunaashiria hili kwamba akili, kitabu cha Mwenyezi Mungu, sunna ya Bwana Mtume inatuthibitishia udharura wa mtu kumwainisha kiongozi baada yake. Kwa mamlaka yoyote aliyokuwa nayo ni lazima aache uongozi, na hili ni suala ambalo muttafaqun alaihi, kwamba Waislamu wote wanaamini wajibu na udharura wa Muislamu kuacha usia kuhusu mazingira yake, majukumu yake, nyadhifa zake na kadhalika. Sasa tulisema kwamba tuna jambo likikubalika na akili, jambo likakubalika na Qur'ani, jambo likakubalika na hadithi, pia ijmaa, makubaliano ya wanazuoni kuhusu jambo hilo likathibiti, pamoja kwamba ijmaa haina nafasi sana baada ya vitu vitatu kuthibiti. Bila shaka tutakuwa wazi kabisa na tunapaswa tuweze kuyatekeleza majukumu yetu ya kukifuata kile ambacho kimeelezewa na kimethibitika. Sasa basi, inakuwaje Bwana Mtume kwa akili zake zote kamilifu, kwa msisitizo huu wote wa Qur'ani, kwa msisitizo wa maneno yake yeye mwenyewe, tunaambiwa kwamba aliondoka hivi hivi na akawaacha Waislamu bila ya kiongozi? Ni jambo ambalo ni zito kulikubali kwa mtu aliyekuwa amepita katika hizi hatua tulizozipita. Kwa maana alitakiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiakili, ki Qur'an, kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa hadithi, aainishe kiongozi. Na bila shaka tumenukuu hadithi ya 8148 iliyopo katika Sunanul Kubra kwamba yeye mwenyewe alilifanya hivyo swala hilo la kwamba khalifa na kiongozi wa Waislamu alimuainisha katika Ghadir Khum. Kwa maana hiyo, ombi langu mimi, nadharia inayokubalika zaidi kwa mujibu wa hivyo nilivyokuwa nimevieleza ni nadharia ya kwamba Bwana Mtume alipaswa kumwainisha khalifa na alimuainisha. Sasa basi, yule anayeamini ya kwamba Bwana Mtume alikuwa na akili kamili, aliifuata Qur'ani na alitekeleza yale aliyoyasema aliyatekeleza, atupe ushahidi sasa kwamba inakuwaje yeye anaondoka akaacha yale yote yaliyosisitizwa na akili, yaliyosisitizwa na Qur'ani, yaliyosisitizwa na hadithi tukufu. Kwa maana hiyo tufikie tija hii kwamba haya si kweli kwamba Bwana Mtume alikuwa hakuainisha kiongozi. Ama kile kinachodaiwa ya kwamba Bwana Mtume aliiacha shura kwa mnasaba huu kwamba mambo ya Waislamu yaendeshwe kwa shura, tukirudi katika historia, ushahidi wa kihistoria, hatuoni kwamba wapi ilifanyika hiyo shura. Yaani kwa maana hii kwamba hatuna shura iliyokuwepo mpaka Mwenyezi Mungu aiambie hiyo shura ndiyo ina mamlaka ya kumteua kiongozi baada ya nani? Ya Bwana Mtume. Tuchukulie kwamba hiyo shura ipo, nani anayeiainisha kwamba wewe utaingia katika kamati hiyo ya kuchagua kiongozi baada ya Mtume, na masharti na kanuni ya kamati hiyo ni ipi? Nani anayeainisha? Hali ya kuwa tumekubali ya kwamba Bwana Mtume hana wadhifa wa kumuainisha kiongozi, bali kiongozi wa Waislamu anaainishwa na nini? Na shura. Kama utasema watu walikuja wakaainisha masharti ya shura, sasa Kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuainisha mpaka awaachie watu? Ina maana yeye hakuwa ana nafasi yoyote kwetu sisi ya kutuainishia vitu vilivyokuwa vinapaswa sisi kuvisimamia, misingi gani itakayotumika katika uteuzi wa hiyo shura. Isitoshe, tunaamini ya kwamba baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kusiwe na gepu ambalo litakosa kiongozi. Sasa kama yeye ameshindwa kuainisha mtu, ina maana amefariki Bwana Mtume. Ndio tunaambiwa katika historia watu wakaenda kujumuika katika Saqifa. Wamejumuika kwa mujibu wa nadharia yao, kwa maana hakukuwa na kiongozi kipindi kile, jambo ambalo kwa mujibu wa mashiko ya Kiislamu haitakiwi dunia na ulimwengu na mamlaka makubwa ya Kiislamu ibaki hata lahadha moja bila ya kiongozi mteule atakayekuwa anasimamia mamlaka hayo. Sasa tupite tu katika mienendo ya viongozi waliokuja baada ya Mtume. Je, walifanikiwa kutengeza shura? Hata iwe shura ndiyo msingi wa uteuzi wa kiongozi wetu. Sasa turejee katika historia ya jinsi gani walichaguliwa viongozi, ambavyo tunaona kwa wazi kabisa kiongozi wa kwanza hakuchaguliwa na shura iliyoandaliwa, bali ni watu tu walikusanyika wawili watatu bila ya taarifa ya wengine, wakaenda sehemu hiyo wakaanza kuchaguana. Bahati mbaya pia panga zikatoka, wakaambizana ya kwamba yoyote kama hata hakuwa amemkubali mtu fulani, basi kichwa chake halali yangu. Je, hii ndiyo shura? Na ndiyo shura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea katika Qur'ani akisema wa amruhum shura bainahum. Ni hii ambayo tunaonyeshana panga. Si hivyo tu, baada ya kupatikana huyo kiongozi ambaye anadaiwa kwamba ni shura na haikuwa shura, tunaambiwa kwamba kwa kauli ya nani? Ya khalifa wa pili, anasema innama kanat bai'atu Abi Bakarin filtatan tammat, anasema watammat, anasema kwa hakika kuteuzi wa khalifa wa kwanza ilikuwa ni nini? Ni mghafala, yani ni ghafla. Ni mghafla kwa maana hii kwamba hakukuwa na mipango yoyote iliyopangwa ya uteuzi wa nani? Wa khalifa wa kwanza. Na anasema mwisho wake, anasema kwamba yoyote atakayetumia njia hii, yani kwamba hamupaswi kutumia njia hii. Sasa kama wa amruhum shura bainahum, kwa nini sasa kama hii ndiyo shura, mwenyewe anasema hamuruhusiwi wengine kutumia hii njia, kwa maana ilikuwa njia si sahihi. Kwa msingi huu tunaamini ya kwamba njia ya kwanza ya kuchagua khalifa na kiongozi wa Waislamu ambayo ilidaiwa kwamba ni shura ndiyo itakayofanyaje, itakayochagua, haikuchagua, bali njia hiyo hiyo khalifa wa pili anasema kwamba yoyote hataruhusiwa kuitumia tena. Hii ni njia ya kwanza ambayo historia inatuambia hakukuwa na shura iliyoandaliwa kwa ajili ya suala hilo. Lakini mkanganyiko wa pili unakuja hapa kwamba baada ya khalifa wa kwanza sasa anaondoka, tunaona anaacha usia wa maandishi, anaacha usia wa maandishi ya kwamba baada yangu mimi anafuata ni nani? Mtu fulani, akamwainisha khalifa wa pili. Yaani kwa maana anapinga msingi wa shura kwamba Waislamu sasa hawaruhusiwi kutengeza shura kumtafuta nani? Khalifa. Badala yake yeye ndiye aliyemuainisha khalifa wa pili atakuwa ni nani. Swali la msingi liko hapa kwamba tulishasema kwamba Mtume Ana haki, hapaswi kumuainisha khalifa atakayekuja. Haki hii khalifa wa kwanza anaitoa wapi? Je, khalifa wa kwanza ana nafasi kubwa zaidi katika Uislamu kuliko mtume, mpaka mtume asiruhusiwe na khalifa wa pili afanyaje? Aruhusiwe. Kwa maana hiyo tuna mkanganyiko katika uteuzi wa kwanza na tuna mkanganyiko wa uteuzi wa pili, kwa kuwa unaenda kinyume na amri ile ambayo tulikubaliana nayo kusema kwamba wa amruhum shura bainahum, tukamkataza na tukamwambia mtume hawezi kuchagua khalifa na kiongozi, badala yake Waislamu ndio watakafanyaje, watakao mchagua. Sasa kwa kuwa khalifa wa kwanza anapinga suala la shura, maana yake hakukuwa na shura, bali ni watu walizua tu ili walitakase jambo lao la kumpinga yule aliyeainishwa na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini sasa cha ajabu zaidi na zaidi na maradufu zaidi, tunakuta katika sistimu ya tatu ya kumchagua khalifa ambayo sisi tulikubaliana kwamba khalifa achaguliwe na shura, tunaona kwamba khalifa wa pili anaainisha watu, yeye anaainisha watu ambao walikuwa ni sita, watu ambao ndio wana mamlaka ya kuchagua khalifa atakayekuja. Lakini kizito zaidi ni hiki kwamba khalifa akaja akasema ya kwamba katika watu hawa sita, mmoja kama watagawika katika makundi mawili, basi jihadharini na kundi atakalokuwa Ali, na khalifa atapaswa awe katika kundi ambalo asilokuwa nalo nani, asiyekuwemo nani? Ali ibn Abi Talib. Kimtazamo tunaambiwa kwamba ukifuatilia historia, hili ni suala, ni veto. Hii ni kura ya veto inaasisiwa katika nini? Katika Uislamu. Ina maana wakiwa sawa, mmoja ana haki. Huyo mmoja kwa misingi gani alipewa haki hiyo hatujui. Haki ambayo mtume tulimnyima, tukamwambia wewe huna mamlaka, wa amruhum shura bainahum. Kwa nini huyu anapata mamlaka ya kuainisha watu hawa, halafu sisi tukakubali na tukayakataa yale yote aliyetuainishia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini cha maajabu na ni sehemu ya mkanganyiko, ni sehemu ya nne, kwamba khalifa watatu anauawa na Waislamu wote wanaenda kumchagua khalifa wangapi? Wanne, kwa mujibu wa nadharia hii. Hapa sasa hakukuwa na shura. Yaani ninachotaka kukithibitisha mimi, hakukuwa na shura hata iwe na mamlaka ya kumchagua khalifa. Sistimu zetu zote zilizopita hazikuwa na nini na shura, bali yule aliyepita ndio alikuwa na mamlaka ya kuainisha jinsi gani itakuwa kumpata khalifa atakayekuja. Sasa kwa nini tumewapa haki hawa na tukamnyima haki hiyo nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukidai ya kwamba yeye ndiyo mtukufu wa manabii wote na watu wote Mwenyezi Mungu aliowaumba toka Adamu mpaka mwisho wa ulimwengu. Kwa nini yeye tumnyime na hawa tuwape, na wanapofanya mamlaka yao tushindwe hata kuwauliza kwamba kwa nini hapa na kwa nini hivi? Kimsingi cha ajabu kinachosikitisha zaidi, njoo hatua ya tano ya uchaguzi wetu wa khalifa. Huko tena ni mapanga yakaja yakawa wazi na kadhalika na kadhalika, wakisa ala dhalika. Maana yake ni hii kwamba Bwana Mtume aliacha njia sahihi, njia sahihi ambayo wale ambao walioikana baadaye walilazimika kutumia njia zao ambayo kwamba ziliifanya pia jamii yetu kuwa ni jamii mbaya. Baadaye tukaruhusu yule anayeteuliwa hata kama atakuwa na uchafu vipi na uovu vipi, basi inabidi atiiwe, hata kama kadha wa kadha akafikia katika mamlaka na utawala kwa upanga, kwa ridhaa na kadhalika na kadhalika, kwa kughishi.
Ndipo pale kwamba inathibiti ile kauli ya Bwana Mtume aliposema innahuma lan yaftariqa, viwili hivi vizito hivi viwili ninavyowaachia kamwe havitakhitalifiana, havitakinzana maadamu mkashikamana navyo na vitawafikisha sehemu husika. Kwa kuwa tumeviacha, kwa kuwa hatukushikamana navyo kama vile tulivyoamuriwa, ndio maana unatukuta sasa Waislamu tuko hivi. Kila panapotokea matatizo duniani basi Muislamu ndio yuko hapo. Yanapotokea majanga, mauaji, basi na kadhalika na kadhalika. Hivyo basi ni wajibu wetu na wadhifa wetu kuirejea historia yetu na kuangalia tuliamuliwa yapi tukayaacha, sasa tuyarejee na tushikamane nayo. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki sote wa kuchuja yale ambayo yanapaswa kuyachuja na kuyafuata yale yanayostahiki, ili mradi tubaki salama na tukutane na mtukufu wa daraja siku ya mwisho tukiwa salama, tumeshikamana na vile alivyotuamuru. Ni uhuru wako kufanya uchunguzi, ni uhuru wako kukubali au kukana, lakini kwangu mimi nimetoa dhima yangu kukufikishia wewe, kwa maana kuna kadha wa kadha wa kadha. Hayo yatabaki kwako wewe, imma shakiran wa imma kafura. Sadaqallahu al-aliyyul azim, kwamba tuna mamlaka ya kukubali na kukataa kwa khiari yetu na matashi yetu. Ni kuombeeni wakati mwema, ni kuombeeni wakati utakaowanufaisha na maisha yenu ya kila siku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
من كنت مولاه فهذا علي مولاه، من كنت مولاه فهذا علي مولاه، من كنت مولاه.